Dube. Jamani, Pacome kashinda leo.
Yakobo kesho tunataka tumuone.
Performance yake. Performance yake Pacome ni kama Dube. Hamna kitu uwanjani. Leo hamna kitu. Hapana, hapana, Pacome katupia. Ametupia Jobu.
Na nani?
Au wa pili jamani, nilifumba macho sababu niliona mawenge, nilipagawa. Pacome hamna pa mpira wao. Kusema za ukweli, leo Yanga amecheza mpira mbovu.
Huyu sio shabiki wa mpira, shabiki wa Simba.
Kwa hiyo unasema kwamba performance ya kikosi cha Yanga haijakuridhisha.
Amecheza mbovu. Haya kabisa, kabisa tuache uongo.
Mnaizungumziaje lakini ulivyowaona?
Wamcheza butu butu. Hapana.
Sawa, na nyinyi mnamwambiaje kuelekea mchezo wa kesho? Maana amesema leo mnakuja kufagia uwanja.
Sisi hatuna iana. Kesho sisi tunaombea ushindi Tanzania tuingize timu nne makundi.
Nyie wazalendo.
Basi.
Wanafiki.
Kama na roho mbaya ni yeye, sisi wazalendo.
Unasikia wenzio wanakuombea mema.
Wanafiki sana. Wakuwa wameshinda.
Sisi wazalendo.
Wakuwa wameshinda.
Mwandishi. Mechi zao sisi tukiingia wanatupiga. Yeye leo kaingia tu amepigwa.
Mmempiga pale jamaa, mimi nimemwona pale.
Nimeshikwa mabindo mimi leo. Leo nimeshikwa bindo.
Hajapigwa.
Mmempiga pale.
Sisi wazalendo.
Nimening'inizwa
Kuna jamaa amesema kwamba kuna nani ana.
Bana, mchezo umemalizika, Young Africans amequalify kuelekea hatua ya makundi. Wewe kama mshabiki wa Simba, tuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa mchezo mzuri na Yanga wangezubaa wangefungwa kwa sababu wale watu wanacheza mpira safi sana. Yaani Yanga waliingia kwa kuwaheshimu na ndio maana mpira umeonekana uko hivi. Kwa mimi binafsi nimeenjoy Yanga acheza mpira mzuri, nimerelax, nimefurahi kuona timu zote za Tanzania kwamba zinafanya vizuri. Na nisingejisikia vizuri kuona Yanga ametolewa. Kwa sababu
Tuambie namna ambavyo Silver Strikers wa Malawi na hapa wamekuwa ni timu mbili tofauti. Pengine Yanga waliwafanyia making nzuri kwenye mchezo wa leo.
ndio nani kocha amejitahidi kupanga mabeki vizuri wa Yanga, amejitahidi kuangalia viungo wanachezaje, amejitahidi kuangalia striker, sababu leo Dube alikuwa hana kazi, kazi yake ilikuwa ni kuwazuga tu wale. Na ndio maana umeona muda wote wameshindwa kushuka na kuweza kucheza mpira. Kwa hiyo ndio maana unaona Yanga amecheza kwenye ubora wao. Nadhani mwanzo kocha alikuwa anawakosea tu Yanga, lakini Yanga ana kila aina mchezaji ya kuweza kuamua na kuweza kuzuia.
Tuambie, Yanga wameshinda lakini bado mashabiki wanapiga kelele kwa washambuliaji wao. Ni kama waliziki na safu yao ya ushambuliaji. Wewe kwako binafsi umeonaje?
No, kuna mashabiki wengine wa Yanga mpira hawajui. Kwa sababu ukienda kumzungumzia Dube, kazi aliyopewa leo ilikuwa sio kazi ya kusema anaenda kufunga. Dube kazi yake leo ilikuwa ni kuwazubaisha tu wafungaji wapo nyuma. Kwa kama ni muelewa wa football, unaenda kumuelewa Dube ni kazi gani alikuwa anaenda kufanya uwanjani. Kwa hiyo ndio maana kocha alikuwa hamtoi, kwa sababu sio kama hana akili. Kocha alikuwa na akili zake timamu, lakini kazi alikuwa anaifanya Dube, kama huna uelewa wa mpira ulikuwa huwezi kujua ni kitu gani anakifanya. Lakini kazi aliyotumwa ndo kazi aliyoitimilisha.
Pengine hakupaswa kupewa lawama kama mashabiki wanavyompa lawama.
Ndio maana nikakueleza mwanzo, shabiki anaenda kumlaumu Dube siku ya leo hajui mpira, kwa sababu kazi yake aliyotumwa ndo ile kuzubaisha tu. Yeye kaambiwa wazubaishe, yani wakuone huna madhara ili waondoke.
Kupewa kocha akumpa kazi ya kufunga.
Kaambiwa wazubaishe wakuone hauna madhara, lakini wenye madhara wapo nyuma ndio wanakuja kufunga, na ndio kazi kubwa aliyokuwa anaifanya Dube leo. Yeah.
Roman
Kwa namna ambavyo umeitazama Yanga, kipindi cha kwanza imecheza kwa dakika chache sana vizuri, lakini kipindi cha pili na kipindi cha kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya sio vizuri sana. Hem, tueleze kwa namna ambavyo umetazama kwa jicho lako, kwa sababu unautazama mpira. Kitu gani ambacho Yanga walikosa ambacho pengine kuna mchezaji alikuwepo nje anaweza akakifanya hivyo, au ni nini ambacho ulikuwa unaona shida kwao?
Yanga kuna kipindi walipoteza nguvu ya kuwa na wachezaji wa namba 8 na namba 6. Kuna muda walipoteza hiyo nguvu pale na ndio maana wakawa wamelose. Lakini pindi kocha ile dakika za mwishoni alivyofanya hesabu pale, ndio maana ukaona mpira ghafla ulibadilika. Umeona? Kwa hiyo pale ndio kupo amelose kwa sababu Max Nzengeli alikimbia sana akarudishwa ndani. Na ndio maana alipoingia ndani ikaa kidogo amelose kutokana na uwezo ambao alikuwa anautumia pembeni na ndani. Unajua wings na namba 8 na namba 10 na namba 6 ni vitu vile tofauti. Wings anakimbia sana, umeona? Kwa hiyo ndio maana Max Mpia Nzengeli alikimbia sana, alivyorudi katikati akaa kuna nguvu kaipunguza, na ndio pale yuko anaenda kupoteza na kulose katika eneo hilo.
Uchizi Vunga aliimbwa sana mechi ya kwanza. Pengine leo hii ni kama amepotea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wamemloga, wamemloga.
Uchizi Vunga ni mchezaji mmoja mzuri sana, lakini waliona namna gani wanaenda kumzuia Uchizi Vunga.
Wamemloga.
Waje wamemweza wapi? Uchizi Vunga alikuwa na win sana kucheza na watu wa pembeni, lakini leo kaekewa Zimbwe. Kule aliwekewa Max Mpia Nzengeli hana upeo mkubwa wa kuweza kuzuia. Huku leo kaekewa Zimbwe akaamua acheze tu katikati moja kwa moja. Na katikati pale kaekewa watu wazuri, kuna Baka, umeona katikati kuja hapa mbele kuna kina nani, kuna kina Duke Abuya. Kwa hiyo hakuweza kuweza kucheza kabisa. Yaani walimzuia. Alipewa mtu wake mmoja tu kuweza kumzuia asiende sehemu yoyote. Na kweli walifanikiwa, wameshindwa. Ndio maana unamuona Uchizi Vunga leo hakufanya chochote mpaka akaamua avunge tu atoke.
Unaona wapi Yanga kimataifa?
Kimataifa nawaona Yanga mbali. Kama wameweza kuvuka hapa.
Mwanangu, Tanzania kuna Uchizi Milembe.
Kama wameweza kuvuka hapa nawaona mbali sana. Yaani safari hii tunaenda kuenjoy kuziona timu za Tanzania zote zinafika mbali. Yaani Sisi tushapita kaka.
Kesho mnacheza.
Sisi tushapita.
Mechi imekuwa ni rahisi kwa upande wenu.
Rahisi. Sisi tushaenda. Yaani Simba sio kuizungumzia tena kwamba ni kawaida yetu kuvuka eneo hilo. La, tushapita. Sisi yani hamna shida. Ni hapa kwa kumuombea tu ni Singida na yeye apite basi.
Shukrani.
Nashukuru sana.